To sort out.
Wajumbe 78 wataingia debeni Novemba 13 kumchagua rais mpya wa shirikisho la kandanda humu nchini FKF. Hadi kufikia Jumatatu ya Oktoba 5, wagombea wote wa urais waliokuwa kinyang'anyironi walikuwa 6. Hapa namaanisha rais wa sasa Sam Nyamweya, Nick Mwendwa, Gor Semelango, Sami Sholei, Tom Alila na Waluke Koyi. Na Jumanne ya Oktoba 6, idadi ya wagombea wote ilibadilika na kuwa 7 wakati mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier alijitosa katika kinyang'anyiro cha kuelekea ikulu ya FKF. Rachier ndio umeingia kwa sasa, iweje sasa hivi?
Mimi nimeingia ili nilete mabadiliko. Wengi wanadai nimekuja nikichelewa, lakini nilikuwa nikingojea wabuni bodi ya kuongoza uchaguzi.
Rachier anasema kwamba dhamira yake kuu ni kuyafanya mambo kadhaa ambayo Sam Nyamweya hajayafanya.
Ningependa niboreshe uongozi wa mpira Kenya. Wakati huu tunashuhudia kudidimia kwa hali ya mchezo katika timu yetu ya taifa. Tumeshuka kutokea position 95 hadi 131. Tegemeo langu ni kuzusha ifike position kama 60. La pili, nilete uongozi ambao hauna ufisadi.
Leo hii umechaguliwa kama rais, wewe utaunga mkono timu 16, timu 18?
Ni uamuzi ambao utatolewa na Joint Executive Committee kulingana na agano ambalo tumeweka sahihi kati ya KPL na FKF.
Utaendelea kuwa mwenyekiti wa Gor Mahia ama utaondoka?
Nitangojea uchaguzi ufanyike nikifuzu, ndio wakati mimi mwenyewe nitaamua ikiwa inaweza kushika zote mbili.
Joshua Makori, mwanaspoti wa runinga ya Q, Nairobi.